Madaraka Day kwangu mimi inaniletea kumbukumbu za wakati nikiwa shule ya upili. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa kwenye kidato cha kwanza pale Nangina Girls High School, Busia County, tukaambiwa kwamba anakuja Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kweli, maanake nilikuwa sijawahi kumuona Rais Moi. Tukafurahi, tukaambiwa sote tutoke nje tujipange pale barabarani kumsubiri na kumshabikia ama kumfurahia Rais mstaafu wakati huo Rais Moi. Kwa hiyo baadaye na lile jua lote vumbi tulivumilia, maanake kila mmoja alikuwa na hamu ya kumuona Rais Moi wakati huo. Kwa hiyo alikuja Rais Moi akatuhutubia, tukamshangilia kweli, na ilikuwa ni furaha ya ajabu. Wakati huo mko form 1, nyinyi bado ni wadogo, lakini ile furaha bado ipo tu. Kwa hiyo baada ya kutuhutubia aliwacha pesa, nakumbuka zilikuwa ni shilingi 20,000. Akasema kwamba tununuliwe ng'ombe tuchinjiwe tule nyama. Siku hiyo tulikula nyama sote, na ilikuwa si siku yote ya kawaida pale shuleni kula nyama, manake nyama ilikuwa na siku zake, Jumanne na Jumamosi. Lakini siku hiyo tuliikula licha ya kwamba tulikuwa tunakwenda kula maharage siku hiyo na mchele. So baada ya hapo hata jina la shule yetu likabadilishwa, sasa ikawa ni Moi Girls High School Nangina. Kwa hiyo Madaraka Day kwangu inaniletea kumbukumbu za aina hiyo. Msikilizaji popote pale ulipo, tunakutakia Madaraka Day njema ya kufana na ambayo bila shaka utaisherehekea pia wewe. Mimi naitwa Christine Ojambo. Happy Madaraka Day.
Radio Citizen.
Radio.